Kipindi kilichopita pa Bugo Sud, mkimbizi Kivumu anafungwa, ilionekana ni woga yenye kutokana na vidonda vya ndani ama traumatisme ndiyo ilimsukuma kuficha silaha akizani anaweza kukinga wakimbizi wakati wa shambulizi. Pia woga wa usalama mdogo ilipelekea wachuruzi kushimamisha kazi yao. Margarita alijihusisha zaidi ushuhuda ya mzee Kasiksi. Polepole wachuruzi wa moja walikubali kufungua biashara yao. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Siku ya michuano ya kitamaduni inakaribia, ila mwalimu anaendelea kuwa muhali ya huzuni. Hata wanamemba wamoja wanaanza kuitambua, lakini wanaendelea kuandaandaa mambo ili concours culturel ipite vizuri. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Mon cher Hodari, nikupatie na wewe tije mwa sigareti.
Ah, hapana, merci.
Bon, ok. En tout cas, mi mwenzako ishi mboki iko nanisaidia kunipunguzia baridi mwa hii pori.
Ah, vuta tu.
Na kiko kanaleta maide, mon cher.
Vitu gani?
Indiscipline gani huyu mwenye? Oh, di soldat. Hivi ndio balikufundishaka kuingia mbele ya viongozi yako?
Samani, samani kiongozi.
We. Okay. Mimi nawaza unakia tuambia sasa kama mnakamata ule mbesilo wa Makasi mzima.
Wapi?
Ah bon?
Tangu ile siku tuliendaka kumutafuta mpaka leo na kuambia
Hein. Mais haiwezekane di. Comment expliquer kikosi mzima mnashindwa tumikisha akili juu mkamate mtu mmoja?
Ha, mkubwa Ndeko, bajeshi tulisambarana ipori yote juu ya kutafuta Makasi, wapi hatumpate.
C'est quoi ça?
Ah, bon, sasa kazi yenu ni nini nyewe wapumbavu nyewe?
Ha, mkubwa, tulijigabula bikundi, kila batu bakaenda
Ah.
Non.
yabo ngambo.
Ba incompétent.
Leo saa injo sasa tunakutanana na hakuna hata kikundi yenye limpate.
Sasa oh, je.
Mafunzo gani mulipataka ya kijeshi nyie, eh? Wala muko tu bazamu bachunga mambuzi na makondolo. Mu vyote venye munayua mnashindwa hata kutumikisha taktiki militaire mwa juu mupate ule mtu.
Mkubwa, mkubwa, na kula pia tulichanua hii pori yote, atangalia tawe peke siku ngapi hii yenye tunafanya.
Ah, toka pale di. Oh.
Njo jeshi gani?
Angali kama tu Makasi ya kukuliwa na nyama ya pori, manake hivi haishafika Bugo Sud.
Eh?
Na munajua kama hatuwezi tia migulu yetu kule juu.
Sikia humjinga. We, usitafute kunipandisha hasira, nisikie kutosha kwa bisirani yote niko nayo. Unasikia?
Nifanya tena.
Sasa hivi niko nasema utafiti inaendelee. We na wenzako mujikaze mwende mutafute ule Makasi mumulete mzima.
Tulishatafuta.
Na kama mumulete, we ndio utaingia mkasho fasi yake.
Tulishatafuta koma. Yeah.
Bwana Ndeko, usiwaze mimi na nyamaza, mimi nakosa vya kusema.
Odari.
Funga kinywa, mimi naweza lunguza ipori sai.
S'il vous plaît, mon cher Odari, mon cher Odari.
Unasikia? Kwa dakika moja naweza lunguza ipori. Antuka mimi naona unaanza exaggerer.
Tafadhali mon cher.
Inafaa nikwambie kama kiongozi wa kundi ya jeshi ni umoya na ni mie kisu unaniona hapa. Unasikia? Que ça soit la dernière fois.
Tafadhali mon cher.
Est-ce qu'on sababu kama Makasi alipoteaka? Haiko njo nimfunguliaka. Na kama leo tuko mwa situation ya leo, ni jua njo nifungulaka ile kasho, eh? Unasikia? Sasa kama kuko mwenye anapashwa ingia mkasho juu ya kutoroka ya Makasi, ni nani selon wewe? Niambie.
Angalia kaskari, we.
No, niambie.
Uko natonolea nani bumacho vile we? Ona kukosa kalozi. Toka mwende mwendeleshe utafiti.
Avozor.
Sasa Odari.
Sema niko nakufuata.
Mon cher, mbona unanipatisha haya mbele ya upeti? Eh? Mimi najua kama niliingiaka mwerere. Si unanivula heshima mon cher.
Bwana Ndeko, mimi naona unaleta muzaa sana juu.
Ah, non, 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 non. Una exagéré pale Odari.
Meshe Ndeko, takuvalia ngozi ya chui ndio utani konani. Na mimi nakwambia bahati yako Makasi hapatikane.
Odari.
Na kama hapatikane, utajua Odari ni nani.
Mon cher, kazi haiko vile, kazi ni kuelewana mon cher.
Unanifuata? Ujue kama wewe njo utaingia mwa ile kasho yenye Makasi alikuwa ndani. Na mimi nakwambia kitu moya, hii njo itakuwa bahati yako ya mwisho.
Lakini bwana Odari.
Funga kinywa! Di. Oh, mimi nakwambia ukifungula tena ile kinywa yako, utasikia na utajua Odari ni nani.
Sawa basi.
Oh.
Hapana, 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 hapana. Mpaka pale amenitikisha bien. Haiko ile njo mikono yenye ekipe ya muumuro yenye namaza preste inastahili. Bandugu, tushangilie kwa makofi, kwa vigelegele mingi sana, munifunge masikio. Mikono, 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 mikono. Voilà. Voilà, poa pale sasa. Eh?
Asante kabisa bandugu. Sasa mnajua hii siku ya leo ni siku yenye hatutasabwaka tena maisha yetu. Centre yetu ya fitness hapa kwa mwalimu itakuwa fazi ya kuonesha kama watu wanaweza kuungana, wanaweza kuishi katika mapendo ijapo kabila mbalimbali. Haiko vile bandugu? Ndio. Haiko vile? Ndio. Bandugu, hasa tubakie kimya kadogo. Hii wakati tunataka alika mwalimu iko na diskuru kidogo ambayo atafanya hapa mbele yetu. Mbele tuendelee na programu zetu za mchana ya leo yote. Basi wandugu, kwa mikono na vigelegele tumshangilie mwalimu. Karibu sana.
Asante Kambale kwa kunipatia neno.
Asante.
Wandugu jambo.
Jambo.
Nashukuru sana vijana ya Bugo Nord na Muhumuro, kwani leo tunaonyesha kama kwa ukweli inawezekana watu waweze kuungana ijapo kabila mbalimbali na pia ijapo manationalite mbalimbali. Kwa kweli wandugu, bila mchango ya kila mmoja kati yetu, hii evenement culturel haingekuwezekana.
Bandugu, tushangilie.
Asante bandugu. Kwa kweli naamini kama kupitia hii concours culturel shie bote tumeona kama na eh? Au sione mzuri. Haiwezekane. Niko na lota wala.
Mwalimu
Oh. Ay, ay.
Bandugu, tutulizane, tusikilize mwalimu s'il vous plaît.
Bandugu, samani sana kabisa kuona gizi nimestope discours. Bo, nilikuwa nimeona mtu mwenye sikuwa nawazia kama tena ndaweza kumuona mu maisha yangu. Basi njoo basi. Bo bila musi sana akuya hapa mbele ni mupresente. Mheshimiwa Merveille, karibu sana. Panda hapa ku podium s'il vous plaît. Bandugu wapenzi, tumushangilie.
Mikono tafadhali, mikono, mikono.
Tumushangilie.
Asante mwalimu.
Okay.
Bandugu jambo.
Jambo.
Bandugu, munaona au grande dame hapa? Mujue kama hii concours culturel inawezekana leo ni kupitia msaada ya pesa yenye kutoka kwa organisation yenye anatumikaka ndani. Yeye ndio mwenye alitusaidia sana na pesa ya financement ili yote iweze kuwezekana. Basi wandugu wapenzi, tumushangilie. Asante sana kabisa. Bon, Merveille, ongea basi.
Asante. Basi bandugu, nadhani mnajua.
Ah, Merveille? Merveille. Bila kuwa ye. Merveille. Merveille, uko na shida?
Respect Bi Marguerite.
Ah, repo Kalashi. Komanda Kalashi maki na wao useme wake yako da. Saa hii sasa tunamaliza kuongea hapa na Bi Mwele. Na unachomokea limona limoya.
Sinjo na mimi nashangala na njoo wanasema kama soda mwenye anavala teni njo mwenye vinafikia vile.
Ah bon?
Maraba mimi naona anavala mango za kawaida.
Ah bon? Ile ni information ya mupe yenye Bi Mwele ananipatia.
Vraiment?
Ah. Bi Margarita, mimi nilikuwa tu nakia deposer rapport yangu na kukwambia kama niliamua kubeba ule mkimbizi Kivumu mu prison centrale ya Bugo.
Présent. Komanda Kalashi, mu prison?
Ndiyo.
Mbona mu prison mkubwa inawekewa juu ya bale watu wenyewe biko na makosa ya buzito buzito. Lakini mimi nadhani mkimbizi Kivumu haiko mwa ile hali. Mimi nadhani kaki ilikuwa tu accident.
Bi Margarita, mimi nawaza hata ikuwe makosa kidogo yafaa sheria iadhibu.
Ndiyo Komanda Kalashi, uko na sheria. Na njo vile sheria inasema. Lakini ule mkimbizi Kivumu alisema kweli yote kufatana na mali yenye silaha ilitokaka. Na tukakubaliana shi bote kama masambu yake kwa kweli mtupu.
Mimi sikatali Bi Margarita, lakini ya kwanza tulimkuta na silaha na amplisi ile silaha ikatokeza kifo ya mtoto mchanga ndani ya kampi. Mimi nawaza ile natosha juu aende mjela kabambi.
S'il vous plaît, Komanda Kalashi.
Ndiyo Bi Mwele.
Eske unaweza ikala kwanza kidogo?
D'accord.
Na mimi ndasema kidogo.
Sema mama Mwele.
Mi nilipata muda ya kuongea na ule mkimbizi antuka wakati ya kutosha, na ilionekana kama ni sababu ya vidonda vya ndani vyenye alikuwa navyo kutokea kule kwabo Irusangi, njo vyenye vilituma naweka ile silaha akenda nawaza kama inaweza kuwakinga.
Bi Mwele, ikuwe vidonda vya ndani wala vya nje, Ule mkimbizi Kivumu ni hatari kwa jamii.
Ah bon?
Na njo maana yafaa tumushushe mu prison.
Aha, lakini tusisahau kama ni juu ya shida za jamii njo maana alifikia mwa ile hali.
Samoe.
Na njo maana tunapaswa kukamata maresponsabilite zetu kusudi ya kumsaidia.
Ndiyo kabisa, unasema mzuri sana Bimwele. She serikali tunapasha kamata decision yenye itasaidia.
Bon, maana inaonekana mnaanza pinga sheria.
Komanda Kalashi,
Hapana.
Sasa kisha
hapana. Mi sipinge sheria na siwezi pinga sheria hata kidogo. Lakini tufikiri mzuri. Mimi nadhani haiko kumwazibu, kumutia mu prison ya kabambi njo solution. Inaonekana kama ule mkimbizi saa iko na lazima njoo ya msaada.
Bi Margarita, ile nyo nasema ni kweli.
Ndiyo.
Lakini ngambo moya tunaweza lomba sheria njo yenye iamue. Na ngambo engine na she tujiulize nini njo nalomba kufanya kwa ule mkimbizi mwenye iko traumatize.
Kweli.
Anateseka na vidonda ya ndani, na ile mavidonda ya ndani njo kwa natuma kufanya vitendo ya mubaya vile.
Ndiyo, uko na sheria mama.
Hapana, hapana. Bon, mimi naona hivi. Kwa kusubiri sheria yafaa Kivumu aende gerezani. Kwa msaada mambo mengine itajulikana kule kule. Malheureusement mimi naona haiko hata position yenu ile.
Vya nguvu.
Hapana Komanda Kalashi, hapana. Mi nadhani kuko njia ingine ya kusaidia mule mkimbizi Kivumu.
Njia gani sasa?
Bon, si yetu mzuri ni njia gani, lakini niko nasikia ndani mwangu kama ile njia iko. Bon, akose Bimwele anaweza kuwa na ingine mawazo kwanza kusaidia sai, lakini mimi siyapata idea.
Bon, kama vile Bi Margarita anatoka kusema, inalomba tukamate wakati ya kufikiri.
Ndiyo.
Na upeti Pablo naye, mbona nakawa? Bapeti ya leo abakwaki tena na adabu. Ndio sasa mimi nasirika mimi natosha hata mtu meno na ngumi. Oh, Maître Kipasi.
Mes respect maître. Jambo maître Kipasi.
Hii jambo peti ni ya heshima wala ni ya madharau, eh? Unafika na retare na kisha usikia hata haya, unatosha sauti mkifua. Shi! Chunga utaona kwa entraînement utapata malipizi.
Maître, samahani maître.
Samahani nini? Kwa vitu nimesikia na inafaa nipatie mafasirio kamili sasa hivi.
Vitu gani maître? Mbona mimi siyasikia hata kitu?
Hii habari niko nasikia kwa radio na kwa réseaux sociaux ni kweli?
Habari gani?
Eske ni kweli evenement culturel ya mwalimu ilipitikana mzuri sana? Na kitu nilikuwa nishabambia musabote, muharibishe kila kitu.
Maître, basi bapomba wenye walikuwa kumulango na mule musale biko achunga ile evenement ba muza. Karate yetu haiko hata kitu maître. Na tungepewa bachokozi. Kama sai tuko hata mumorgue.
Toka pale. Kuku hata kinyo unajiweziaka we. Mbona tena ile mission nikupatiaka ya kutega mwalimu kupitia marezo sociaux, eh? Kuonesha kama umbali wa vijana muko wenye wanakuwa mkikundi ya jeshi. Ile jeshi ya kule muamuo, eh? Na wenye wangepasha shambulia Bugo Nord. Ile nayo si ulishindwaka?
Maître, mimi nilishikazaka. Nilifika hata nikapirate numero ya Mutima nikamusingizia ma message za bongo na nikazipublier fasi yote. Ndio, ninakwambia.
Pumbafu bure. Hakuna tofauti yako na kilulu ya mende. Hii kilulu inazunguruka makabati ya njano.
Sawa maître, me hata na mimi sifuri kuona mission ulinipa ilishindikana. Lakini
Lakini nini? Eh? Kisha sasa hivi ile evenement culturel inareusir. Lite yetu inaproduire nini?
Me pardon kwanza maître. Eske ulishasogelea mwalimu hata siku moja maongezi? Juu mie hii wakati yote nilikuwa tumika nabo mu bya fitness.
Huh?
Hata kama nilikuwa SPO, me nilikia découvrir kumbe mwalimu alikuwa atake mtu mbaya usi unatuambia.
Wewe.
Ai! Anipiga hata na kofi maître akili. Hapa nini?
Na bado peti, eh?
Mie
Basi ushaona kitu wewe. Chunga siku na kupiga mzuri mzuri, eh? Utaona madoa madoa wewe.
maître.
Utaelewa kama ulifanya makosa.
Maître vraiment leo. Leo nani?
Funga, funga, funga. Funga na kinywa wewe. Kakiwelewele. Toka. Toka pale mbio wewe. Mnaniharibishia misio yangu.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Concours culturel imekutanisha vijana wa Bugo na wa Muhumuro. Pablo ambaye alitumwa na Kipasi ili kuvuruga miradi ya mwalimu na centre yake ya fitness. Kipasi anashangaa kusikia Pablo anaanza kushuhudia mazuri ya adui yake mwalimu kisha kubaki muda mrefu karibu yake. Je, kisha kufata vipindi fulani vya Kumbuka Kesho, unaelewa ni nini zaidi ilituma kijana Pablo kushindwa kuzuru na kuzuia concours culturel ifanyike?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho,
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
kesho,